Nikukaribishe karibu sana mpendo rafiki, popote pale ulipo, basi huu ni wakati mzuri na ni muda sahihi kabisa kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia katika msimu mpya wa maisha ndugu yetu anaitwa Andrew Kinyili, na tumeanza safari ya maisha ya Andrew. Naamini kabisa kuna namna ambavyo unapata darasa, unapata elimu pale ambapo unapoendelea kumsikiliza ama unapofuatilia safari ya Andrew. Yes, leo ni siku njema, tuko hapa tena. Hii ni Banana FM 98.7. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, niko hapa kwa wewe ambaye unatamani kumtazama Andrew, kuna neno ambalo unatamani kuzungumza kwa Andrew, tayari nimemweka pale katika ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza ukapata nafasi ya kutembelea hivi sasa, ukaandika tu Kijumbe Brand. Ukiandika hivyo Kijumbe Brand, basi hapo ukinifollow hapo, basi utapata nafasi ya kuona ama kumuona Andrew ambaye tunaisikia safari ya maisha yake vizuri kabisa, ili upate nafasi ya kujifunza zaidi kwa kumtazama yule ambaye unasikiliza simulizi ya maisha yake. Ndiyo, jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Andrew kuna sehemu ambayo alituambia na kuna sehemu ambayo tulikwama siku ya jana. Andrew anasema mambo yamebadilika. Ndiyo, mambo yamebadilika baada ya mtu alikuwa msaada kwake, mtu ambaye ameahidi vitu vingi kumsaidia, ambaye ni mjomba sasa, ambaye alisimama upande wa kutetea, lakini pia anasema vyote hivi vimebadilika baada ya kufariki dunia. Yes. Lakini pia Andrew akasema yule dada ambaye kwa nyakati hizo alikuwa akimsaidia, yani akimtetea pale ambapo mama anakuwa mkali. Yes, pale ambapo mke wa huyu mjomba anakuwa mkali, basi huyu dada alikuwa anamtetea kwa kuzungumza chochote. Lakini Andrew anasema huyu dada naye pia aliondoka. Aliondoka, akasema umefika wakati naenda kujitazamia kabisa. Andrew leo anasema maisha ni safari ndefu. Ndiyo, napoyatazama na kuyakumbuka haya ambayo nimeyapitia ni mazito na magumu. Andrew anasema niliendelea kusumbuliwa, yani mkono ulikuwa unapata tabu sana, lakini ni kama uwanja umefunguliwa, yani uwanja wa vita. Mama huyu ni mkatili sana, mkorofi sana. Mateso yalizidi kuwa mengi katika nyumba hii. Mimi niko hapa na sasa nina ufahamu, yani muda unavyozidi kwenda mimi ninazidi kufahamu vitu vingi. Andrew anasema wako majirani pia, baadhi walikuwa wanafika hapa, vingine wanavishuhudia. Niseme kitu, inafika nyakati mimi nguo zinatoboka, yani nguo nazovaa, nipo katika nyumba hii na muonekano, lakini navaa nguo mbaya, yani navaa nguo chafu, na hivi ndivyo ambavyo mama anataka. Lakini afya yangu ilianza kudhoofika, yani nilianza kuwa na afya yenye shida, kwa sababu nilikuwa sipati chakula inavyotakiwa, lakini sipati huduma, siangaliwi vizuri kwa sababu tu ya namna huyu mama yupo. Nazungumza haya kwa uchungu. Kama unafikiri unatazama hivi vitu kwenye tamthilia, unapoona nyumba hizi zinafungwa mageti, haya ni maisha ambayo mimi nimeyapitia kabisa. Yani inafika wakati mama anakula na watoto wake, yule mama, alafu chakula kikibaki, yani chakula kikibaki sasa imekuwa ni makombo. Mama huyo anachukua mfuniko, unajua mfuniko, mfuniko wa ndoo, mfuniko wa ndoo kubwa, nakumbuka sana, anautupa hapo chini, alafu anamiminia kile chakula, anasema utakula hapo, utakula hapo. Mara nyingi huyu mama anajipenda sana, yani yeye daote kucha zake, muonekano wake, yani anapenda urembo. Ni mtu wa kujipenda sana, wa kujipamba. Kwa hata muda ulivyopita, kama Wiki tu alikuja dada mwingine. Yes, yani kwa ajili ya kazi za ndani. Na huyu dada alipewa mipango kwamba mimi sitakiwi kula muda fulani, ni mpaka muda fulani. Yote haya mimi huyu dada ananiambia, namwambia mbona unatoka nje mdomo wako na mafuta? Ndio anasema dada ananiambia hakuna share yako, hakuna. Andrew, hakuna share yako. Mimi nimeambiwa utakula jioni. Ukimaliza kazi zote utakula. Nikamwambia mbona wewe unakula? Mbona wewe umekula? Mbona wewe unaonyesha umekula? Mbona wao wakitoka shule wanakula? Nasikia njaa, nataka nile. Lakini maagizo aliyopewa dada kwamba sitakiwi mimi kula, yani mpaka kazi ziishe. Sasa kazi mimi nafanya taratibu kwa sababu bado nina shida kwenye mkono. Kwa hiyo naenda taratibu, lakini nafanya kazi kabisa. Siku zikazidi kusonga mbele, mimi nikawa sasa ni houseboy, yani maana ninafanya kazi hapa ambazo nastahili kuzifanya, kijana ambaye nastahili kulipwa. Lakini mimi nazifanya kazi zote na ratiba yangu taratibu ikabadilika, mimi nikawa nafanya kazi lakini kwenye upande wa kula na kula jioni kama mama alivyotoa maagizo. Maisha yakazidi kusonga mbele. Niko hapa nakutana na watu wengi wananieleza, amua hiki, fanya hiki, si uondoke, ondoka hapo kijana, utakufa, ondoka, huu ni mwanamke katili sana, ondoka. Lakini sasa mimi nasema naenda wapi? Narudi Holili, yani nakwenda wapi? Yako mambo mengi, na kwa sababu nipo Dar es Salaam vitu ni vingi. Lakini nakumbuka sana nyakati zilizidi kusonga mbele. Kafika nyakati mama anarudi, wakati mwingine amelewa huyu mama kwenye hii nyumba. Lakini nazungumza haya napoyakumbuka moyo wangu unauma sana. Nafika nyakati huyu mama anakuja na mtu, yani anakuja na mwanaume mwingine usiku, kwa sababu mimi ndo nakaa mpaka nifungue geti. Yes, nakaa mpaka nifungue geti. Huyu mama akifika ni kwamba amelewa, yani nikishafungua geti akiingia, gari ikiingia, akitoka hapo anaingia ndani, yani wamelewa. Mama anamwambia huyu mwanaume, umeona humu mimi nakwambia ninafuga nyau. Huyu mwanaume anamwambia nyau yuko wapi? Yani nyau yuko wapi? Anamwambia si huyu. Huyu ni nyau. Kama kuna vitu vimebaki umevibeba, tutaenda kula chumbani. Usijali pa kutupa. Yani nikitupa nikiweka mfuko hapo, huyu atagombana, atakula. Hana alichokula. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Nyau. Na mimi nilishamwambia marehemu mume wangu, mimi nilishamweleza habari ya kuniletea machokora machokora ndani ya nyumba yangu, mimi sitaki. Sasa kama anabaki acha baki, lakini mimi sitaki utumbo. Nyau huyu ni nyau. Yani mimi Andrew naitwa nyau, natambulishwa nyau mbele ya wanaume, yani ambao wanawaleta huyu mama kabisa. Natazama kwa sababu mimi ndo nafungua geti, ni mpaka afike ndo nifunge geti mimi, nihakikishe milango imefungwa, ndo napaswa kwenda kulala. Na asubuhi ni mapema kabisa mimi naamka kabla ya watu wote kuamka. Andrew anasema si kila sehemu unapoishi kuna watu unakutana nao, majirani, kuna vijana rika langu nakutana nao, lakini kuna watu wenye busara na hekima pia nakutana nao. Na nakumbuka mama mmoja aliniambia kitu, akaniambia naelezwa na watoto wangu, yani vijana wake, katika stori zetu ambazo tunapiga na watu wa rika langu hapo mtaani. Kwa hiyo kuna ambao wanaenda kueleza wazazi wao. Kwa hiyo kuna mmoja akasema alimueleza mama yake. Sasa huyu mama akaniambia naelezwa maisha unayopitia sio maisha mazuri. Kinachotakiwa ni kumshtaki huyo mama kwa sababu anakunyanyasa. Kwani mkoje naye?
Tunaona geti inafunguliwa, mkoje naye? Ukoje na hiyo familia? Kwa sababu yule baba hakuwa mtu wa design hiyo, tumeishi naye hapa mtaani kipindi cha uhai wake. Upo vipi na hiyo familia? Nikamwambia mimi nimepewa msaada, yule aliyefariki ni mjomba. Nimepewa msaada nikaja hapa Dar es Salaam, nikaambiwa nitasomeshwa, lakini mwisho wa siku nikaishia darasa ambalo mimi nimefika. Sikupata nafasi ya kuendelea kusoma tena, lakini mipango ambayo ilikuwa imepangwa ni kwamba niendelee na sekondari. Lakini baba ule baada ya kufariki, kwa mipango ikakwamia hapo. Nakumbuka huyo mama akasema, masikini ndio akunyanyasa hivyo. Kwa nini sisi wanawake tunakosa uchungu? Yani kwa nini kwamba sio mtoto wa kumzaa yeye ndio akunyanyasa hivyo watoto wake wakiwa wanapitia haya ambao unapitia wewe? Kweli watoto wake mbona wanakula? Watoto wake mbona wanavaa vizuri? Mbona wanasoma? Kwa nini wewe akufanyie hivi? Na ni mwanamke. Mbona tunakosa hofu ya Mungu? Mama alizungumza maneno mengi sana. Lakini huyu mama akaniambia kama kuna namna ama inawezekana, basi mimi nataka nikusaidie, tufanye namna ya kuweza kumshtaki huyu mama kwa sababu anakutendea vitu vibaya. Ukatili huu tunaita sisi ni ukatili. Yaani unakula chakula kwenye mfuniko wa ndoo, huu tunaita sisi ni ukatili, ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. Nikamwambia nitashukuru mama kwa msaada wako, sasa mimi sina cha kufanya. Huyu mama akasema naelezwa na watoto wangu, naelezwa na wenzako wananiambia huyu shughuli yake ni ndogo tu, tutafanya namna na ataitambua dunia ilivyo, hatuwezi kukuona haya mambo yanaendelea. Wakati mama anazungumza, kulikuwa kuna mama mwingine yuko hapa, ikaonekana kuna nguvu iko hapa, akasema lazima, lazima tufanye, au unasemaje? Wakawa washauriana, akasema ni kweli, lazima jambo hili lifike mbali, huu ni ukatili kabisa. Kingine ambacho nakutendea ni kitu gani? Andrew anasema, namwambia kabisa ukweli ndani ya moyo wangu, nikamwambia napoishi katika nyumba hii nipo katikati ya mateso kabisa. Mama huyo akasema kama mama yako angekuwepo au baba yako angekuwa najua namna ya kukusapoti, kukusaidia, hata aone yale ambayo unayapitia, angekuja kukusaidia, angekutoa kwenye hii nyumba kabisa. Ndio anasema mama huyo alisema haya ndio matatizo, pengine maskini mama wa watu amefariki akijua mtoto wake yupo katika mikono fulani salama, lakini mateso mtoto wake anayopitia ni kutangatanga. Hawa ni vijana hawa, pengine atakutana na makundi mabaya akifikiria kwamba anapoteza mawazo, lakini yakamharibu zaidi. Maneno kama haya, sentensi kama hizi nimekutana nazo sana. Andrew anasema lakini havikubadilisha chochote, bado mateso, bado matatizo katika nyumba hii yaliendelea. Afya yangu ilizidi kudhoofu, nilizidi kudhoofika kwa sababu sihudumiwi kama mtoto, sipewi huduma. Sasa mimi ni kama kamtu kazima, yani nafanya kazi nzito, majukumu ambayo nafanya mtu mzima, yani nyumba hii mimi nina heka heka, yani ni vitu vingi. Ndio nasema kwa siku ambazo niko hapa, basi nilikuwepo hapa, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navitazama kwa sababu havinihusu. Kuna wakati huyu mama anakuja na mtu mwingine, yani baba, yani mwanaume anaweza kakaa akaondoka, lakini pia akafika kakaa hata siku tatu. Lakini kuna kijana ama kuna mtu, kuna mwanaume ambaye alifika, tulimuona hapa wiki inakata, huyu mwanaume yuko hapa kwenye nyumba, yuko na mama kabisa. Mama anampenda sana, yani mapenzi hapa ni moto moto. Yani mama anakaa hapa kwenye kochi, Basi wakikaa pamoja na huyu baba, yani mimi nafanya kuitwa, leta hiki, leta juisi, basi nikileta tofauti mama ananimwagia usoni. Yani ni vurugu, yani mama anampenda huyu mwanaume, akiita kidogo tu hata kama niko mbali. Kwa nini hujamsikiliza baba? Kwa nini? Na kingine ni kwamba huyu sasa mwanaume ni kwamba yeye ana uwezo wa kunigombeza kabisa na kunipiga. Na mama anasema kabisa, kama unataka kuiondoa furaha yangu unastahili kupewa adhabu. Andrew anasema maisha haya ya kuishi pasipo wazazi, kuna ambao wanakutana na neema ya Mungu tu kuishi na watu ambao ni wema, watu wazuri. Lakini kuna watu ambao tunapitia mateso sana pasipo wazazi. Yasikie haya tu, lakini yakifika wakati wako ama kikombe hiki kikiwa kwako, kwa wale ambao wameishi na watu tofauti tofauti wakayapitia haya, utakuwa unajua nini ni ambacho mimi Andrew nakizungumza. Andrew anasema nakumbuka siku moja niko hapa, mama aliniita akaniambia, sasa hizi umeona hivi ni viatu ni pea karibia 5, nakumbuka sana, na nguo nyingi kweli kaniwekea hapa za huyu mwanaume. Akasema hizi naomba viwe safi, yani vitakate. Ndio nasema basi, kwa sababu mazingira ambayo sisi tunaishi mara nyingi nashindwa, yani nashindwa kucontrol hapa geti, lakini pia nashindwa wakati mwingine nazidiwa na kazi. Na hii nyumba ina dada wa kusaidia kazi za ndani yupo, lakini mimi kazi zimekuwa ni nyingi sana. Nipo kwenye geti, nipo na hapa, na kazi ambayo nimepewa ni kubwa, ni nguo nyingi, viatu karibia pea 5. Ndio nasema wakati napewa mzigo hapa, nawekewa hapa barazani, mama anaingia kwenye gari, basi gari inatoka. Mama ananiambia hakikisha kabisa hivi vitu vimekuwa safi tukirudi. Ndio nasema naikumbuka siku hii, naikumbuka kwa sababu ni siku ambayo ilinipa mimi mateso. Ndio nasema nilichukua hivi viatu, nikachukua na hizi nguo, nikaanza kufanya kazi sasa kama unavyojua ya kusafisha, maana ni viatu jamii kama ya raba, kwa hiyo unavifua, fanya kuvifua na kuvianika. Ndio nasema sasa nimevianika hapa, nikachukua na zile nguo nikazifua. Ni kazi ngumu kwa sababu ni nguo nyingi sana. Yaani naonyesha huyu mwanaume ni mwanaume ambaye anaishi na mwanamke mwingine, lakini hapa kwa mama kaja labda kwa kujificha, yani kwa kujiba, kwa sababu nguo zipo kwenye begi. Ni nguo ambazo amezivaa kwa kipindi ambacho amefika hapa kwa mama, na hizi nguo ni nguo ambazo zinatakiwa zifuliwe, zipasiwe, na baada ya hapo zirudi kwenye begi kwa maelekezo ambayo nimepewa. Na siku ambayo huyu mtu anaondoka, basi aondoke na nguo ambazo zimepasiwa kama zilivyokuja, chache ambazo zimetumika basi nisizifue. Yani kuna maelekezo kama haya nimepewa na mama. Ndio nasema basi mimi nikafanya hii kazi. Kuna nguo chache ambazo nikazibakiza, lakini nyingine zote nikafanya kama nilivyopewa maelekezo. Ndio nasema kwa sababu nipo busy. Yes, na hapa ni kazi juu ya kazi. Andrew anasema nimemaliza viatu nikaviweka, nikavianika, na nguo hizi pia nikazianika. Nikawa nina kazi kwa ajili ya kusafisha banda la kuku ambalo banda liko nyuma sasa tena huku. Kwa hiyo geti mimi nimeliacha wazi. Andrew anasema wakati niko na shughuli zangu hapa, muda ulifika majira kama ya jioni, kwa sababu ni kawaida, yani ni kazi zangu mimi namaliza jioni, njaa inauma sana ili niweze kula. Yani kuna wakati mpaka nasikia kizunguzungu. Banda la kuku ni banda ambalo mimi ni mrefu, kwa hiyo wakati nasafisha lazima niiname. Kwa unakuta nainama kwenye banda la kuku mpaka nasikia kizunguzungu. Ulifika muda wa jioni, ni kama vile imefika muda wa jioni wa kufuturu. Yani mimi ikifika saa 12 kamili Nakimbia haraka ndani, namwambia dada nasikia njaa. Nasikia njaa, naomba chochote nile. Basi dada huyo ananipa chakula na kula. Lakini siku nzima nimeshinda hivi. Yaani nasikia mpaka kizunguzungu, na nikimaliza kula tu nasikia tumbo langu kama linatoa mgurumo. Yaani kama nimeshinda na njaa kwa muda mrefu. Yes, yani nasikia kabisa mgurumo kwenye tumbo. Yes, Andrew anasema nayakumbuka haya kwa uchungu kabisa, mimi nimeyapitia na kupeleka taratibu na share na wewe taratibu ili upate nafasi ya kunielewa yale ambayo mimi nimeyapitia katika nyumba hizi. Andrew anasema nimemaliza kula, nimekaa hapa sebleni na dada tunatazama TV. Basi nilivyoona kigizagiza kinaingia, basi mimi nikaenda kurudishia geti vizuri kabisa. Na baada ya hapo tulikaa kama majira kama ya saa 3, mama alifika. Yani nilisikia honi, kwa hiyo nikafungua geti. Huyu mama kama kawaida akaingia na huyu mwanaume wake, wakashuka kwenye gari wakaingia ndani. Yani kabla sijamaliza chochote ama sijafanya chochote, mama akaniita akasema leta vile vitu, tunataka tujiandae. Yani ajiandae huyu babako kesho anaondoka. Andrew anasema nilipofika kwenye kamba, sehemu ambayo mimi nimeanika vitu, nimeanika nguo. Hapa kwetu hakuna tabia ya uwizi, haijawahi kutokea uwizi kabisa. Hiki kitu hakijawahi kutokea. Lakini Andrew anasema nilipofika hapa, nguo za huyu baba, yani nguo zote, yani simaanishi kwamba kuna kilichobaki, nguo zote, viatu ambavyo nimeviweka hapa vyote, pea zote, pea 5 havipo. Unajua nilishtuka, moyo wangu ulifanya pa. Andrew anasema isikie hii. Moyo wangu ulishtuka kweli. Ilibidi nipige kelele, mama. Dada akatoka akasema nini? Nikamwambia sioni chochote, nimeanika viatu hapa, nimeweka nguo jamani hapa. Hapa jamani, hapa karibu na huu ukuta, karibu na ili kopo la maua, nimeweka nguo hapa. Dada hazipo, hazipo. Dada akasema mama anakuua. Yaani kama hizi nguo hazipo za mpenzi wake, mama atakuchinja. Nakwambia atakuwa haki ya Mungu na mtume. Dada huyu aliniapia kweli, akaniambia sijui utafanyaje Andrew. Tupo hapa nje tumechanganikiwa. Mimi nikaanza kulia, yani nimechanganikiwa. Yani ni kijana sasa hivi lakini nimechanganikiwa. Tunashindana hapa nje, mama akatoka. Hivyo vitu mbona haviji? Andrew, vitu haviji. Mnafanya nini hapa? Nguo ziko wapi? Leta hizo nguo na uzinyooshe. Dada akaropoka akamwambia zimeibiwa. Mnasema nguo, dada nguo zimeibiwa. Hamna chochote hapa. Ndio namwambia leo anauliwa. Mama akasema unasema nguo za huyu mwanaume zimeibiwa, nguo zake? Dada akasema si useme tu nguo mama, kwa sauti ya taratibu. Na viatu vyote vimebebwa, mimi hata sijui. Zungumza na huyu chokora wako, vimebebwa. Andrew anasema mama alinishika akaniambia, yani unataka kuniweka mimi katika wakati gani? Unataka huyu mwanaume wa watu iwe vipi? Mama maneno mengi aliyatamka wakati huu, mama ananipiga kila sehemu za mwili. Yani ni vurugu hapa ilivuka. Andrew anasema mama akasema toka, sikutaki humu ndani. Yani toka kabisa, uweze ukaniharibia mimi watu wangu. Unajua mwanaume itakuwaje? Mama alichanganikiwa. Mama alichanganikiwa. Wakati mama anazungumza sasa, sauti kina mama wanapaniki, sauti ya juu. Huyu baba alitoka, huyu mwanaume alitoka. Andrew anasema Aliuliza kuna nini, mama akamwelezea, lakini mama alikuwa anamuelezea kama amechanganyikiwa. Nakumbuka hii siku huyo mwanaume alinisogelea karibu kwa sababu mimi sina uwezo wa kupambana naye. Alinipiga mangumi, yani napigwa mimi, yani kama vile anapambana na mtu mzima mwenzake. Nilipigwa sana. Ndio nasema nakumbuka nilipigwa na jino, yani mdomoni, yani meno yangu mawili yakang'ooka kwa sababu alikuwa ananipiga ngumi, yani napigwa ngumi na matusi, yani kauli chafu naitwa kwamba haiwezekani, yani mimi nimefanya makusudi, yani mimi ni mjinga, yani mimi maneno makali yanatamkwa wakati unapigwa ngumi za midomo. Nakumbuka damu zinatoka puani, sijitambui, napigwa kweli. Mama anasema tulimwambia sisi. Mama amechanganikiwa. Hii ilikuwa ni siku ngumu kwangu. Andrew anasema, yani kipigo ambacho nimekipata siku hii ni kipigo, kwa nini vile vitu vimeibiwa? Yes. Yani ni kipigo kweli. Andrew anasema nimejitetea kibinadamu, katika hali ya kibinadamu najitetea, namwambia mama, umenipa kazi nyingi, umeniambia nisifunge geti, umeniambia nisafishe banda la kuku, wakati nimefua nimeanika kwa nia njema mama. Mama nakufa, mama mnaniua, mnanikanyaga, mnaniua. Andrew anasema nilipigwa sana, na sehemu nazopigwa mimi ni kukanyagwa kanyagwa miguuni, puani, mdomoni. Andrew anasema kilichoendelea hapo sikutambua, lakini nilipoteza fahamu. Andrew anasema nimepata fahamu mimi nipo hospitali. Haya naeleza ni safari ya maisha yangu nimeyapitia, na niko hapa kuzungumza na Watanzania ambao wanasikia yale ambayo nimeyapitia. Mimi kijana Andrew kutokea Holili, nikamtafuta Kijumbe Brand kwa ajili ya kushare na watu wasikie yale ambayo nimeyapitia, ili kwa mtu mmoja ama yeyote atakayesikia haya apate nafasi ya kunisikiliza na kunisaidia kwa siku za usoni. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Andrew. Ni kwa nini Andrew anatueleza haya? Mimi nataka uendelee kusikiliza taratibu na mimi nakupeleka taratibu. Hii ni simulizi ambayo utajifunza vitu vingi kuhusu maisha kabisa, na ni simulizi ya ukweli kama kawaida ambayo imebeba maisha ndugu yetu anaitwa Andrew, naye tutapata nafasi ya kumsikiliza kama kawaida yetu tutakapofika mwisho wa simulizi ya maisha yake. Lakini nikukumbushe, unatamani kumuona Andrew, kumwandikia ujumbe wowote ama maoni yako vyovyote, Andrew nimemweka pale Instagram, katika ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza kupata nafasi ya kutembelea pale kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand utamwona Andrew yuko hapo. Picha itakuwa na kuonyesha na kukuelezea kila ambacho unakisikia kwenye simulizi kabisa kabisa. Yes, ukinifuatilia.